Kwa nini Gulio, mheshimiwa?
Kwa sababu kwa sasa hivi tulikuwa tuna zoezi la kuwapanga vizuri wafanyabiashara wadogo wadogo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, actually nchi nzima, lakini mkoa wa Dar es Salaam imekuwa ni zoezi kubwa zaidi kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanafanya hizo biashara ndogo ndogo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya zoezi hilo la kuwapeleka maeneo ambayo ni mazuri zaidi, ni rasmi zaidi, kuwaondoa kwenye maeneo ya barabarani huku, na pia kusaidia mkoa wetu wa Dar es Salaam kuwa na muonekano mzuri na matumizi ya awali ya barabara zetu iendelee kutumiwa kama ilivyokuwa ikitumika hapo awali. Kwa hivyo tukasema Gulio ni fursa sasa ya kuwabadilisha mitazamo wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, lakini hata wananchi tuwe tunaweza sasa wa kufuata bidhaa kwenye maeneo ambayo ni rasmi, kuliko sasa wafanyabiashara kuwafuata huku wateja kwenye haya maeneo ambayo kidogo sio rasmi na hayatakiwi kufanyia biashara. Kwa hiyo sisi tukaamua kama Temeke tutengeneze hii fursa kama kuwa support wafanyabiashara wetu wadogo wadogo na kuwaaminisha kwamba biashara ni popote pale na biashara ni mipango na mji ni lazima upangwe ili kila mtu kwa nafasi yake aweze kufurahia kuwa kwenye mji fulani. Kwa hivyo lakini kwa sababu tumewapeleka kwenye maeneo ambayo ni mapya, sisi pia kama serikali tuna jukumu la kuyatangaza ili kuwasaidia waweze kupata biashara.
Mheshimiwa DC hapa kwetu MultiChoice Tanzania.
Wow.
Uzuri ni kwamba DC ni mtu wetu.
Ehe.
DC ni mtu wetu, tumefanya naye kazi muda mrefu sana, lakini DC pia wakati tuna ofisi ile ya zamani pale alikuwa jirani.
Eh.
Kwa hiyo DC ni mtu wetu ile mbaya. Kwa karibu sana nyumbani.
Okay.
Lakini cha pili, kabla ya kuzungumzia siku ya tarehe 19, nitaka ni take through tu DC kwa sababu majukumu alikuwa nayo, inawezekana hakukisikia kile ambacho kiliendelea hapa. Kwa sisi leo hapa tulikuwa tunazindua kampeni yetu ya Festive ambayo inaenda kwa jina la slogan ya zigo la sikukuu, chagua furaha msimu huu wa sikukuu ndani ya DStv.
Hiyo
Sisi tusikia kuna ajenda ziko nyingi, mambo yako mengi.
Eh. Ehe. Mapo mengi eh.
Ngoja tutafute pesa kwanza sasa hivi, tutafute change, tutafute hela. Tukipata hela tunajua jinsi ya kuzitumia.
Okay.
Kwa sababu Juma siku hiyo kwanza
Sababu nataka wananchi wapate hela.
Wapate hela kwanza.
Lakini hiyo michezo, ajenda michezo ni ajenda ya muhimu kwa sababu wanatemeke kama nilivyosema ni home of sports.
Ndio.
Ukifika Jumapili, yani watu wanafanya mazoezi barabarani ni wengi.
Eh.
Nadhani jogging clubs nyingi zaidi kwa Dar es Salaam ziko Temeke.
Okay.
Kwa hivyo hiyo ni ajenda lazima tuibebe.
Eh.
Kuboresha maeneo ya wazi, kuweka viwanja vya michezo, kuibua vipaji na kadhalika. Na uzuri nyinyi mpo, DStv wapo, tutaendelea kushirikiana.
Ehe. DStv wapo.
Yeah. Na nafikiri amezungumzia, nilizungumza hapa na nilikutaja katika mambo ambayo yatakuwa ndani ya zigo la sikukuu.
Mm.
Tumesema kwenye channel yetu ya Family tumeshusha ESPN imekwenda pale, na ESPN inatuletea NBA. Sasa hivi wako kwenye regular season, kwa hiyo watu wanaweza kuburudika kipindi hichi. Hata wakazi wetu wa Temeke watakaponunua, watakapoifunga wataweza kuona NBA kupitia DStv.
Ndio.
Na nilitaja nikasema angekuwepo DC
Nice.
Hili ni swala zuri kwa sababu timu bora za mpira kikapu
hapa.
Eh.
sio Dar es Salaam, Tanzania, zinatoka Temeke.
Eh.
Ukizungumzia Kurasini Heat, JKT.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni fursa pia watazame, ili tukianza ajenda yetu hii ya sijui ya michezo, wajue wenzao wanafanya nini na wao wajipange.
Eh.
mambo yaende.
Eh.
Fursa hiyo, fursa hiyo.
Ni fursa. Samia Suluhu oye!
Oye.
Mama kapendeza, yani
Sana.
Kapendeza.
unasikia mpaka raha.
Sana sana.
Sema ile saluti ya mama ile.
Yaani sisi kama wanawake tunasikia raha sana, au sio eh?
Sana sana mheshimiwa.
Nyie mnasikia raha lakini sisi zaidi.
Ni maskini.
Kwa sababu sisi na nyie mnasikia raha, lakini sisi wakina dada tunasikia raha zaidi kumwona mwanamke mwenzetu, mama yetu yuko pale juu, alafu anaupiga mwingi, alafu anasimama hatetereki, yani maneno, lakini amesimama kwenye mstari. Yani it's so inspiring.
Haya.
Kwa hiyo jamani, mwaka huu hata kama hampendi kutusifia mtabidi tu mtusifie.
Sasa jamani, sio kwa sababu mmesema kwamba mnasikia majumbani mwanze tena kutusumbua.
Wakina mama Sikitu.
Maana sasa hizi mnaona hata uongozi ndani ya familia sasa.
Si tukiambiwa kitu tunasikiliza bwana.
Sisi tunasikiliza eh.
Hatubishi.
Haya, sasa utaratibu ili tumwache mheshimiwa, nafikiri katika kuonyesha kwamba uzinduzi wa Temeke Gulio na zigo la sikukuu tunaongozana hapa na mheshimiwa Jokate.
Picha.
Naruhusiwa kuita mheshimiwa Jojo bado?
Jojo.
Naruhusiwa? Kidoti.
Kidoti.
Haya jamani, mheshimiwa Jojo aka Kidoti aka mwananchi mpya kutokea Yombo Kilakala, mwananchi mpya wa Temeke.
AKA Kidoti.